Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye tena ameniwezesha tena kunionyesha siku ya leo. Ameweza kunipa kibali cha siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe ni Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mimi na wewe hatuna ujanja tungeweza kutumia kuiona siku ya leo, ila ni rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ni lini ulimwambia Mungu, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwema kila wakati, na sio kila wakati tu, kila siku na kila saa na kila dakika na kila sekonda. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema. Mtoto wa Mungu, kwa wema wake muda na saa hii tunapumua, lakini kuna wengine wangetamani kuiona hii tarehe 8, haiwezekane tena. Tayari wametuacha, wameshabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Ndugu yangu, kaka na dada, kama unaelewa hilo, na wewe ungali unaongea, ungali unapumua, unaweza kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, bila kuangalia fedha uko nazo, lakini uanguke mbele za Mwenyezi Mungu, ukapige magoti, umwambie wewe ni mwaminifu, umwambie wewe ni mwema. Basi na ukaribisha kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami katika muda na saa hii tunapokwenda kumwambia Mungu, Mungu asante. Tunapokwenda kumwambia Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa hakuna fedha tungeweza kutumia, wala sio ujanja, wala sio cheo, tuweze kupumua leo, tuweze kuona pambazuko za leo, tuweze kuona jioni ya leo, tuweze kuona mchana wa leo, tuweze kuona alfajiri ya leo, ila ni kwa rehema na fadhili zako tunalitukuza jina lako. Wewe ni Bendereza, wewe ni Adonai, wewe ni Shalome, wewe ni Mungu, wewe ni Yawe, tunasema asante. Wewe ni Eshidai Baba, tunasema asante. Baba yetu tunasema asante, maana umetujali, umetulinda, hatukuwa zidi hao ambao wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, ila yote natendeka kwa mapenzi yako, na ndio maana muda na saa hii tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tuilete mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunaileta mbele yako Bwana. Tazama mioyo yetu, tazama kama tunastahili kuja mbele zako, tazama kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Basi tunaomba uweze, mara ambapo unaona kwamba hatukuwajibika kama ungetaka tuwajibike, tunaomba tufinyange, tutagase, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu yako iliyotiririka ruavoni mwako Bwana Yesu, na ndio sadaka iondoaye maovu, iondoayo dhambi. Tuko mbele zako Bwana Yesu, tufinyange, hatufiki hata siafa, tufue, tutagase. Mfuaje na fua nguo akihakikisha kwamba inakuwa nyeupe, nasi tunakuruhusu fua mioyo yetu, uhakikishe kama inafanana na moyo wako Bwana Yesu, tuweze upate kibali mbele zako, tuweze kustahili kuja mbele zako. Asante kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, asante kwa kumweka kila mmoja huru. Na ndio maana ukishatuweka huru, tunahitaji Roho wako Basi karibu Roho Mtakatifu mwalimu, njoo tufundishe siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu wa furaha, utujaze furaha. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, utujaze faraja. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe. Karibu Roho Mtakatifu muponyaje, utuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu utuongoze, tawala mahali hapa. Mahali hapa ni wewe peke yako Roho wa Bwana. Njoo Roho wa Bwana ukatende yale ambayo umekusudia kuyatenda wewe Roho Mtakatifu. Asante kwa kuko mahali hapa. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, niko hapa mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena ya utimiza huduma ulioweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue, uinuliwe nami nishuke. Niko mbele zako, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo, nitumie utakavyo. Na ndio maana ninakusihi Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uzungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumuza naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi. Shetani ana mamlaka yote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, kwa sababu muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana kila mbinu zote angeweza utumia na ujanja wote angeweza utumia tayari vimefungwa. Boshira basaka, boshira basaka, boshira basaka, boshira basaka, amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa kupitia jina liyo juu ya majina yote, jina ya mfalme, jina ya King of King, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu ni wako hata milele. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Naamini kwamba juzi niko nazungumza juu ya neno inayosema kwamba njoni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Nikasema mizigo inakuwa tofauti. Inawezekana kuna ambaye analemewa na mzigo wa familia yake. Inawezekana unaweza kulemewa na mzigo wa mke wako. Unaweza kulemewa na mzigo wa mume wako. Anakuwa mzigo kwako, au bosi wako anakuwa mzigo kwako, haulale na kulala. Inawezekana wengi wanalemewa na mizigo ya watoto wao au jirani zao au wanafunzi wenzao. Unakuta kila mmoja ana mizigo tofauti. Wengine wana shida, wengine na mizigo ya magonjwa, wengine wana mizigo ya uovu. Nilielezea mambo mengi sana, lakini siku ya leo Mungu anataka kuambie kwamba kama atakutawala, atakusaidia, atatimiza yale unayoyatamani moyoni mwako, lakini anaoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maana sio nayoendana na matakwa ya Ibilisi, si yale mawazo mabaya au maovu, lakini anaoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Basi karibuni katika neno la Mungu ambaye itaenda kutusaidia tunaosimamia, inatoka katika Zaburi ya 20. Napenda nisome mstari wa kwanza hadi wa 5, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema kuomba ushindi. Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabuni. Jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Akupelekee msaada kutoka hekaluni mwake, akutegemeze kutoka mulima Sioni. Azikumbuke sadaka zako zote, azikubali zabibu zako za kuteketezwa. Akujalie unayoyatamani moyoni mwako, aifanikishe mipango yako yote.
Tutashangilia kwa ajili ya ushindi wako, tutatweka bendera kulitukuza jina la Mungu wetu. Mwenyezi Mungu akutimilizie maombi yako yote. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Mwenyezi Mungu akutimilizie maombi yako yote. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe huu unakuja kwa ajili ya watu fulani. Inawezekana katika muda na saa hii uko katika mapambano. Mapambano. Sema mapambano. Mapambano ya maisha. Kuna wengi nikiwa naongea na vijana wanasema, kijana unaendeleaje? Naendelea kupambana na maisha. Mapambano. Maana unakuja kuomba ushindi katika mapambano yako, kuomba ushindi katika vita lako. Maana ushindi unatoka wapi? Zaburi ya 121 mstari wa kwanza unasema kwamba natazama huko juu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Aliyoziumba mbingu na dunia. Wewe kaka na dada, msaada wako unatoka wapi? Muulize mwenzako, muulize ambao muko pamoja, muulize rafiki yako, muulize msaada wako unatoka wapi? Kuna wengi nasema unatoka kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine unasema unatoka kwa nani? Au nikiwa na fedha tayari msaada wangu unatosha. Lakini kuna wengi wako wanalia na kuhangaika, wana fedha kibao, wana fedha za kutosha, lakini leo wanalia, wanakosa amani. Na ndio maana anawatangazia Yesu wa Nazareti, ambapo amani unayohitaji anapatikana kwa huyu ambaye amenipenda, akakupenda, akakulipia sadaka. Maana alinilipia sadaka ya dhambi ya lahana. Maana nilikuwa nimestahili kulahaniwa, nilikuwa nastahili mauti, lakini alikubali kuichukua mauti. Alikubali kuchukua mauti yako kaka na dada. Ndipo anapatikana msaada. Anakuuliza leo, mwanangu, unahitaji nini? Ninayaona machozi yako, nimesikia kilio chako, nahitaji nikutawale, nahitaji nikusaidie, nikumbushe matendo yako, nikumbushe matendo yako. Maana Mwenyezi Mungu asikubali zabibu, azikumbuke sadaka zako zote, azikumbuke sadaka zako zote. Maana ninapokumbuka hii nakumbuka Biblia, mtu anayesemwa Ezekia alipokuwa anaungua na Mungu akamwambia kwamba hataweza kupona, ajiandare. Akamtuma Nabii Isaya ila mwambie. Lakini Ezekia alimwendea Mungu, alipiga magoti na kumlilia Mwenyezi Mungu. Maana Ezekia alitamani kuendelea kuishi tena. Mungu amwongezee siku za kuishi, kwa sababu Mungu ana uwezo kuongezea siku za kuishi binadamu, kwa kuwa ndiye aliyo na siku zetu katika mikono yake mitakatifu. Alimulilia, lakini angemulilia tu na mdomo tupu, lakini alimwelezea, tazama sadaka zangu, tazama nimekuwa mkamilifu, tazama nimejitoa. Na wewe kaka na dada, wakati wa taabu utamwelezea nini Mwenyezi Mungu? Utamwambia kumbuke sadaka gani? Angalia sadaka ambazo utamkumbusha. Lakini kama una sadaka, mwambie. Kuna wengi wananyamaza, mwambie Mungu, kumbuka wakati wa taabu, kumbuka jinsi ninavyojitoa, kumbuka jinsi ninavyojiachilia, kumbuka jinsi watu wanaoniona kama niko kama kichaka, wako wananidharau kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya kujitoa. Kumbuka sadaka langu ya kujitoa kwa ajili ya watoto wa yatima, kwa ajili ya kuiunga mkono kanisa, kwa ajili ya kuunga mkono watumishi wa Mungu wakaendelesha Injili. Kumbuka nimejitoa kwa maskini. Mkumbushe Mwenyezi Mungu anakumbuka. Maana Ezekia hakunyamaza kimya, mtoto wa Mungu. Alimwelezea, alimkumbusha Mwenyezi Mungu, na ile sadaka na ule uaminifu wake uligusa moyo wa Mwenyezi Mungu, uligusa moyo wa Mwenyezi Mungu hadi Mungu akamtuma tena, akamtuma nabii wake Isaya, wende mwambie kama taishi, wende mwambie kama nimeongezea tena. Na kisema amemwongezea miaka 10. Makime, unajua kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Akamwongezea siku tena. We unamwambia nini wakati wa taabu? Hapa nataka nikuelezee kwamba mema unayoifanya siyo ya bure, lakini ikiwa kuna haujajiwekea akiba mbele ya Mungu, wakati wa taabu utamkumbusha nini? Utamkumbusha nini? Utamwambia angalia, najitoa, najiachilia, nimekufanya kuwe Bwana na Mwokozi, nimekupa nafasi ya kwanza. Leo utamwambia nini? Kaka na dada, wakati unapona unashambuliwa, Mungu ili aweze kupelekea msaada, ni lazima ukumbuke yale ambayo unayoyatenda tena, ili uendelee kumkumbusha. Mungu atanyamaza kimya. Utakapotamka na kulia, machozi yake atayafuta, atakupigania. Kila mara ninasema, wewe ambaye umekubali Yesu wa Nazareti ambaye ametoka damu na maji, wewe sio mtu wa kawaida. Haijalishi unadharaulika hapo kazini, wanakudharau, wanaona kwamba hufai na uko mdogo, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Ninakuambia wewe sio mtu wa kawaida. Ikiwa Yesu wa Nazareti yumo ndani ya moyo wako, umemtafuta Mungu na nguvu zake ukazipata, unatembea na furaha, unatembea na ujasiri, unatembea na uaminifu. Ongera sana na endelea, endelea, maana Mungu atazikumbuka sadaka zako zote, atakupelekea, atakujalia unayatamani moyoni mwako. Unatamani amani, unatamani kuolewa, unatamani mtoto, unaitwa tasa, unatamani amani katika ndoa yako, katika familia yako, amani kazini. Mwambie Yesu, usinyamanze kimya. Mwambie Bwana mabwana aliyo na amani, anaitwa Shalome, atakuletea amani hapo kazini, atakuletea amani katika familia yako. Maana kila saka ni kelele, kila siku ni kelele. Mume wako amwelewane, mke wako amwelewane, watoto amwelewane. Mume wako amekuwa mrevi, mwingine amegeuka kuwa msharati, ndoa yake inaharibika, ndoa yake inaelekea uteleza, na unavyoona, mbona unanyamaza kimya? Ikiwa Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi, leo mwambie Bwana Yesu, simamia ndoa yangu, ingilia familia yangu, ingilia watoto wangu, kuna shida. Yesu ataingilia, hatanyamaza kimya, hatanyamaza kimya. Unampenda Yesu kaka na dada? Kweli unampenda Yesu kutoka moyoni? Si pale kama Petro alivyosema kwamba hata ukufia nitakufia, lakini baadaye akamkana mara tatu. Ndugu yangu, kaka na dada, ni kweli unaona Yesu kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unamtegemea, umemupa maisha yako. Kwa nini unaogopa? Leo Bwana akupelekee msaada kutoka hekaluni. Yesu aguse tumbo lako, aguse tumbo lako. Haijalishi umetumia madawa imeshindikana, umeenda kwa madaktari na madaktari wamepima, wamekosa magonjwa, lakini wewe unaendelea kuungua, unaendelea kuumia. Umefikia wakati unabakia kitandani. Mwambie Yesu, kumbuka sadaka zangu, kumbuka nimekupa nafasi ya kwanza katika maisha yangu, kumbuka nimejitenga na ulimwengu, na dunia na watu wamenitenga kwa sababu nimekupenda, kwa sababu nimechagua wewe. Kuna ambao tulikuwa pamoja. Inawezekana. Mwambie wengu, kama ulikuwa mwizi, mwambie niache wizi kwa sababu nimechagua wewe, kama wewe ndio ulio na kila kitu. Nilikuwa msharati, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mwizi, mkula rushwa, mvuta bangi, lakini nilichagua wewe. Mungu utagusa kwenye moyo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu hata nyamanza kimya. Nataka nikwambie, Mungu hata nyamanza kimya, hata nyamanza kimya, maana ataupelekea msaada, atakupelekea msaada, nasi tutashangilia na tutarukaruka, tutamtukuza Mungu. Wakati wa kutawaliwa na maadui wako watalia, maadui wako watalia, na tena watakuwa na uwezo tena juu yako, kwa sababu ushindi hautoke kwa binadamu, hautoke kwa binadamu, wala sio kwa mtumishi fulani, lakini unatoka kwa Mungu. Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Usilie wewe kaka na dada. Ni kweli unafikia wakati unakwambia anakufukuza kwa sababu unaitwa ngumba, unaitwa tasa, lakini nataka nikwambie watoto mnatokea wapi? Mungu akupelekee msaada. Wewe mwanafunzi unaukaribia kufanya mitihani, mwambie, mkumbushe Mwenyezi Mungu. Mungu akupelekee msaada, akusaidie hapo shuleni katika mitihani yako. Mungu akupelekee jibu. Unajitabisha, umesoma, umefanya namna gani, unaweza kusoma, lakini Mungu asiposimama ukashindwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wamefanya biashara lakini wameshindwa, lakini mwambie Mungu, simamia kila ninalolifanya, simamia maisha yangu, simamia mifugo yangu, simamia mashamba yangu, bariki kila kitu, nami nikuheshimu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, ujumbe wa leo ukusaidie kumpenda Mungu zaidi. Lakini nina imani wewe ambaye ulikuwa unalia, maandiko yakiwa yanasema kwamba Mwenyezi Mungu akutimizie maombi yako yote leo. Badilisha ilivyokuwa unaomba, na Mungu akutimizie maombi yako yote, akuletee jibu katika shida na tabu huku nalipitia. Huku napitia ni magumu, lakini Mungu iko hapo kuweza kusaidia na utavuka salama. Haijaisha waliokupinga ni wengi, haijaisha wameungana, haijaisha nasema lazima upromoshwe, lazima uondolewe kazini, lazima ufukuzwe kazini. Wamekuchongea, wamesema wengine wamekuchongea, lazima ufukuzwe na mwanaume, maana mimi niolewe, mimi niingie pale. Wamesimama. Lakini nataka nikwambie, ikiwa Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa Yesu ndiye anaishi ndani yako, watashindwa, wataporomoka, watashushwa, na wewe utaongezeka, utainuliwa. Kwa ajili Mungu apokee utukufu na ijulikane kama ndio Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo anaotenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana. Lakini kabla wewe haujakubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi na maisha yako, leo unaweza kuamuru, unaweza kukubali kubadilika, weza kurudia maneno haya. Rudilia maneno haya ninaenda kusema kwa imani, ukubali Yesu atawale maisha yako. Yesu akutawale na atakutoa katika tabu uko nalo, atakupigania. Haleluya. Basi rudilia maneno haya wewe ambao unaamuru. Na tena ukihitaji mawasiliano, tuma message. Kila mara ninasema kwa wale wanahitaji ushauri au wanahitaji msaada wa maombi, basi tuma message kwa namba ile ile inayopatikana kwenye YouTube au hii kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56, au tuma kwa namba hii tujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Basi ujumbe utafika moja kwa moja, moja kwa moja. Wewe ambao uko tayari kumwambia Mungu nimeamuru kuanza upya, rudilia maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo tarehe 8, mimi muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa duniani, nasema karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wambo umekubali kuanza upya. Umekubali Yesu akatawale maisha yako. Umekubali Yesu atawale maisha yako na ubakiza kuisha pa ugeneni. Ongera sana, ongera sana. Nasaidia wengine, enda kuambia wengine, tusaidiane. Basi na muda na saa hii, ikiwa Bwana ndio mwokozi wetu na yeye anayetuwazia mema. Ndugu zangu, adui atuwazie mema, anatuwazia mauti ibilisi kila wakati, lakini Mungu anatuokoa kutumia wa malaika zake. Maana Zaburi ya 34 mstari wa 7 nasema kama malaika wa Bwana wanawalinda wanaomcha Mungu na kuhakikisha wanaokoa katika hatari. Tunaenda kuomba. Weka mkono wako mahali ambapo naumia, mweke mtoto wako na muunguza au ndugu yako rafiki iko hospitalini. Naomba tafadhali usiangalie makuu ya magonjwa au ya shida uko nayo, lakini nataka uende utazama ukuu mo ndani ya Yesu wa Nazareti. Huyu mwanaume tunaomzungumza ana nguvu gani? Ana uwezo gani? Kaka na dada, na tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Naamini kwamba nami naomba umupelekee mtoto wako msaada kutoka hekaluni mwako, ambaye muda na saa iko kwenye tabu, ambaye muda na saa ni mgonjwa, ambaye muda na saa iko katika shida, ambaye katika muda na saa iko jeri, iko gerezani, ambao muda na saa iko mahakamani, ambao muda na saa hii iko katika mitihani, ambao muda na saa hii hiyo katika changamoto kazini, iko na vita kazini, iko na vita ya mume wake au mke wake au ya watoto wake, wa jirani wake. Weze kumpelekea msaada ambao unatoa kwako, ili kuta za shetani zianguke na zivunjike, na uweze utukuzwa. Nasi tutakutukuza, nasi tutashangilia, maana tutasema wewe ni Baba, maana tutasema wewe ni Mungu, maana jina lako litatukuzwa. Angalia hospitalini muda na saa hii analala Bwana, anapumulia katika mipira muda na saa hii. Kuna ambao wajitikise, kuna ambao ameamuka na maumivu wanahitaji waguse, kuna ambao kulala hawakuweza kulala kwa sababu ya maumivu. Yesu wa Nazareti, boshira basaka ndorobo bokotara basaka shandara basaka rikondorobosaka, nyosha mkono wako juu ya watoto wako wa kiume na kike, juu ya baba ya mama huyo, mtoto huyo, kijana huyo. Bwana ukanyoshe mkono, chukua maumivu yake. Haijalishi ametumia kila aina ya madawa, haijalishi ameenda katika madaktari, ameona na madaktari na madaktari, lakini imeshindikana. Maumivu anaendelea kusikia maumivu, hali inaendelea kuwa mbaya. Yesu boshika boshaka boshika rababo robo sika turobo, Achilia kuta zianguke, umfinyange upya, maana wewe ni mfinyanzi. Kama mfinyanzi anavyofinyanga udongo wake, naomba na ufinyanga chombo chake kama takavyo. Na wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, ulitufinyanga, uliunganisha minofu, uliunganisha mifupa, uliunganisha mishipa, unganisha tena kwa baba huyo, kwa mama huyo ambaye amekuwa paralizi, ambaye amekuwa haitembee tena, hasimame tena, ambaye iko kitandani, ambao magonjwa amemtesa, ambao wanasema kwamba atapona tena. Kuna ambao amemwandikia wakisema kwamba madaktari walisaini kulingana na vipimo, wamepima kweli na wamehakikisha, vyuma imeonyesha kwamba hauwezi ukapona, lakini nataka nikwambie kwamba weka matumaini kwa Yesu wa Nazareti. Unaamini kama Yesu wa Nazareti muda na saa hii, mwambie Yesu mfinyanzi, wewe ulinifinyanga, wewe uliweka pumzi ndani yangu, wewe ambaye ukisema binadamu aishi na ishi, naomba nifinyange, nisiboshikoboshakaraboshirobosika riboshirabasaka toroboboshинdaraba ribashindarabasaka torobo. Mwambie nifinyange, nifinyange, nyosha miguu yangu, nyosha mifupa yangu, chukua magonjwa ya kansa, chukua magonjwa yangu ya ukimwi, chukua magonjwa yangu ya vivimbe, vimbe tumboni, vimbe katika kizazi, vichukue, vichukue Bwana Yesu, chukua. Mwambie Yesu, mkumbushe sadaka zako, mwambie, mkumbushe yale ambayo umeyatenda, mwambie nimejitoa, nimejiachilia, nimeonekana kwamba siniko chochote, lakini kwa ajili wewe uongezeke. Yesu atanyamaza kimya. Yesu anaenda uponya. Bwana Yesu, tunaukabidhi watoto wako wanahitaji Bwana amani katika familia zako, familia zao, maana kelele, furugu katika ndoa, ndoa zinaendelea kuvunjika na kuharibu, maana Ibilisi amekuwa amesimama kwa ajili ya kuvunja ndoa. Angalia ni kelele, watu wengi ni vurugu, hakuna uelewano tena, hakuna ushirikiano tena. Hiyo roho ambayo imesimama katika familia yako, imesimama katika ndoa yako, muda na saa hii natuma moto kutoa msalabani, ribasika ribo, ribasika ribo, navunja na kuharibu, na bomoa kwa jina la Yesu. Natangaza shalome katika ndoa yako, katika familia yako, maana kelele imekuwa kelele, kwa sababu angalia roho ya usharati iliingia katika familia yako, sema itoweke hiyo roho, itoweke, uwe na amani, mume wake kurudilie, mke wake kurudilie, muishe amani ya ndoa, muishe furaha ya ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kuolewa, wanahitaji wanamume, mwanamume mwema natoa kwako, wasaidie wanafunzi, saidia atakapenda kufanya mitihani kesho, wasaidie wako nafanya mitihani, enda kuwasimamia, wawezeshe. Bila wewe hawawezi, lakini wewe ndio msaada wa karibu, maana wewe wamekutegemea. Asante Bwana Yesu, na usisahau wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, waguse Bwana Yesu, unapokwenda ujifungua, jifungue salama, na si tukutukuze na ukuhimidi. Enda ugusa tumbo za watasa, maana kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa wale ambao unaenda kufungua tumbo zao, waliokuitwa tasa, lakini leo wale walikuwa wanawacheka, wanawaona, wanawashangaa, wanawaona, wanawakimbia, kwa sababu Mungu umewafuta machozi, kwa sababu Mungu umewaheshimisha. Asante Bwana mabwana, asante Mfalme, asante Jemedari mkuu, asante Bendereza. Utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba damu yake katufunike. Funika kila mmoja, funika wasafiri, funika watoto wako wa kiume na kike. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani, tunafunika tunapokanyaga, tunafunika vyombo tunavyotumia, tunafunika tunapokaa, tunapokanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Vyombo tunavyopanda, vyombo wanavyopanda watoto wako, na vifunia kwa damu yako Bwana Yesu. Wewe ndio kinga, damu yako ni juu ya mamlaka yote. Asante mfalme wa wafalme, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri mtoto wa Mungu. Naomba uende ukumbuka kwamba tukiendelea kutafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe, ila twende kuombeaniana. Ende kuambia ndugu, marafiki, Yesu anatenda. Yesu ni yule yule alivyokuwa jana hata leo hata milele. Wasiende kuhangaika na kulia, kukosa msaada, tufanye nini? Waambie habari njema, waambie murudilie Yesu atawasaidia. Kila mmoja ni mtumishi, ndugu zangu, tusaidiane, habari njema ikasonge mbele. Katika nyakati hizi hakuna msaada mwingine, lakini tuelewe nyakati tunazoziishi, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Mbarikiwe sana, Mungu anawapenda na ubarikiwe mnapotoka, mnapoingia. Barikiwa na mkono na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe hata ushangae, mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana. Nami endelea kuniombea hekima, endelea kuniombea Mungu aendelee kunijaza maarifa na kunipia ujumbe kwa ajili ya watoto wake wanahitaji. Utukufu na heshima bizidi kumrudilia Mwenyezi Mungu.
Anasema sisi tunayo nia ya Kristo.
Tutazidi wakati Mungu atakapoweza kunipa kibali tena.
Kalabarabashaka kabarabarabo tebareboshanda taiko lebra sotebarandos ketelerias lebra soba lemba lata sakarabo samadere bere kete sekereba.
Mubarikiwe sana na mkuwe na wakati mwema. Amina.
Yesu ni mkweli. Yesu, Yesu talama noka tesha leba. Kanisa, omba, omba nia ya Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tembea, Bwana tembea.